Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Okay, Wanavumbua TV, karibuni sana katika siku ya leo, siku ambayo imekuwa ni siku njema sana, katika siku ambayo inakuwa ni siku ya Jumanne. Kesho ni Simba na Azam FA katika uwanja huu, uwanja wa Mkapa. Katika siku ya leo tunaleta gumzo moja iliyotokea mtandaoni ambayo ni breaking news katika mambo ya mpira wa miguu. Kuna mchezaji mmoja ambaye ameleta gumzo sana katika klabu ya Yanga, anaitwa Berned Morrisson. Berned Morrisson ana mambo mengi sana, lakini sasa hivi akiwa anaongelewa kwa staili nyingi sana kuwa ni mtu wa aina gani. Ni mtu ambaye ametawala vyombo vya habari, magazeti na kila kitu. Kwenye magazeti yote ya michezo wanamwandika juu akiwa na mambo yake yale ya kutembea juu ya mpira na chenga zake zile za kuteleza kama kambale. Siku ya leo mimi naitwa FABIDIGO wa Vumbua TV, nimeamua nilete kwa ufupi zaidi yale ambayo yanaongelewa kwa Berned Morrisson, kwa nini anajiona kiburi, alafu kwa nini anajikubali, alafu kwa nini watu wanampenda. Kwa mfano wale mashabiki wa Yanga wanamlilia na mashabiki wa Simba wanamhitaji ili aende Simba Sport Club. Habari hii imekuwa ni gumzo sababu Simba na Yanga zinang'ang'aniana uwe mchezaji. Yanga wanasema jamaa na mkataba, Simba wanasema huyu jamaa hana mkataba unaisha mwezi wa 7. Katika siku ya leo sasa tunaleta chenga za Berned Morrisson ambazo amewahi kupiga na kutembea juu ya mpira. Kutembea juu ya mpira kwa Berned Morrisson kumekuwa ni gumzo kwa Tanzania bara na visiwani na Afrika Mashariki kwa ujumla, maana mtu anayechezea Yanga au Simba ni mtu ambaye anafuatiliwa na nchi nyingi sana za Afrika zikiwemo Afrika Mashariki na Kati. Habari hii imekuja breaking news kwa muda huu ambayo mimi nipo hapa naangalia zilizotokea, lakini imekuwa ni lazima nitoe hii hapa ili watu waweze kuona. Kama ulivyoona hiyo clip ni kwamba ni clip ambayo Berned Morrisson anakuwa anatembea juu ya mpira, watu wakiwa wanapenda jinsi anavyoonekana hapo katika hicho kideo unachokiona. Maana ya huu mpira ni kwamba huwezi kutembea ovyo ovyo kama una kipaji. Berned Morrisson amekuwa na kipaji cha aina yake na huwezi kumuiga. Maana yake ni kwamba anatembea juu ya mpira, anatembea juu ya mpira kwa staili Mungu alivyomjalia. Lakini kuna mtu aliwahi kumwiga Berned Morrisson, alitaka aanguke kabisa. Unaweza kuanguka kabisa sababu gani? Unakuwa ni mtu ambaye hujazoea hayo mambo ya kutembea juu ya mpira. Sasa hiyo imekuwa gumzo, TFF wakiwa wanaijadili kwamba huyu jamaa ameleta shamra shamra ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara, ambayo watu wote muda wote wanamuongelea yeye kwamba ni vipi, imekuwaje huyu jamaa anatembea juu ya mpira. Kwa habari zaidi, samahani sana kama unasikia kelele ile ya maybe ya bodaboda au ya nini. Kwa sababu gani? Tupo sasa hivi, tupo studioni lakini tukiwa na rekodi tukiwa karibu naye huyu jamaa Berned Morrisson, tukiwa mjini, hatukuwa kwenye ofisi za Vumbua TV hivi ninavyotoa hizi clip. Katika habari hiyo, japo yeye maneno yake Berned Morrisson amekataa kuyaweka, maana ameonekana kwamba anakosea jinsi anavyoongea, ila katika kumuuliza kwetu inaonekana kwamba yeye amekubali kwamba anaipenda Tanzania na ligi kuu ya Tanzania ina shamra shamra, ina mashabiki ambayo inaweza kumchanganya mchezaji akajiona kuwa ni maarufu kwa siku moja wakati sio maarufu. Kwa hiyo Berned Morrisson amekubali ya kwamba yeye ni mchezaji wala sio shabiki, lazima auheshimu mpira maana ndio kipaji chake. Katika habari hiyo bwana, katika habari hiyo inaonekana kwamba Berned Morrisson, bado mimi naongea kama natangaza mpira, na maana huu ni mpira, inaonekana kwamba Berned Morrisson yupo tayari kwenda Simba Sport Club kwa hela yoyote, maana wamempimia hela nzuri. Kwa Berned Morrisson muda si mrefu atatangazwa Simba Sport Club kwa vioja pale ambapo watamuona ni siku rasmi ya kumtangaza, maana inaonekana kwamba Berned Morrisson ana mkataba na Yanga Sport Club lakini unaisha mwezi wa 7, na wa 7 ndo unaisha kesho kutwa tarehe 1. Kwa hakuna mtu kesho kutwa tarehe 1 hakuna mtu atakayebisha kuhusu Simba wala kuhusu Yanga. Tusubiri siku yenyewe mikataba ya watu ikiisha, hapo ndo watu wataumbuka, wengine watajidai. Asante sana, endelea kusubscribe Vumbua TV na ndo FABIDIGO.
Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.